Zungumzia masuala mazima ya ndoa. Watu wengi huwa wanafunga ndoa, mara nyingi ndoa zinavunjika. Unahisi tatizo ni nini zaidi?
Siku hizi nadhani pia ndoa zimekuwa, yani kwa imekuwa ni kitu cha kawaida sana tofauti na miaka ya nyuma. Unajua siku hizi nadhani pia utandawazi na wenyewe pia umekuja kuharibu. Hivi unajua sasa hivi kumpata mtu yani imekuwa very easy tofauti na miaka ya nyuma. Yani leo hii kwamba wewe wanasema mitandao ya kijamii ni imekuwa ni kitu chepesi sana kwamba kufanya watu kuwakutanisha. Umeona Elishadai, unaweza kaona nyumba kwa mfano kama hapa labda nyumba ina geti kabisa nini, huyu mtu kwenye maisha ya kawaida huwezi ukampata, umenyelewa? Lakini kwenye mitandao ni rahisi sana kwenda kumpata, ukaongea naye, ukafanya nini, ukamapproach, mkaweka mazoea yale ambayo siotakiwa. Kwa hiyo sometimes inakopo hivyo, lakini sina uzoefu sana, lakini mimi kitu ninachojua kwamba kila ndoa ina nani inakuwa ina drop down according kwa, yani kutokana na sababu zao wao wenyewe. Kwa hiyo ni hivyo, yani siwezi nikazungumza mambo mengi zaidi ya ndoa kwa sababu mimi mwenyewe pia imenishinda.
Okay, tumalizie na swali hili. Okay, sawa. Mfano kama tuseme kwamba labda umempa mtaji mke wako au mpenzi wako. Ghafla tu akafanya biashara na biashara ikaenda, lakini baadaye akaja akapata rafiki wa kiume na akaanza kutoka naye kimahusiano. Wewe ukija kujua unaweza ukachukua maamuzi gani?
Ni mpenzi ni mke?
Mke, mpenzi, yote sawa.
Kama ni mke inaweza ikawa kitu kingine, lakini kama ni mpenzi, mpenzi sio mke, yani mpenzi kwamba huwezi ukasema kwamba yani mkawa mke amempatia nini?
Zungumze na mke. Umempatia mtaji, lakini baada ya kumpatia mtaji ndio biashara inafanyika, lakini baadaye maelewano ndani yakaanza kupotea. Ukimuuliza hiki anakujibu hiki, anaanza kuona kama anapoteza muda.
Sawa. Si ni simple, ni kwamba tafsiri nyepesi ni kwamba hapo mapenzi hapo ashaama, hamna mapenzi hapo. Yaani wewe sio mpenzi wake tena, mpenzi wake ni wewe ambaye anamheshimu na kumpatia pesa. Wewe sio mpenzi wake. Sasa mwisho wa siku ukitaka kuforce ndio unaumia. Umenyelewa? Ndio ile tunaona watu mtu kaforce, mwisho wa siku utakuja ujinyonge bure. Alafu maisha yenyewe sasa hivi yashakuwa vululu vululu. Kwa hiyo ukipata time kama hivyo, kishaona hivyo jiondoe tu, fanya maisha yako mengine.
Tunazungumza sasa na watu ambao wameokoka ambao hawaruhusi kuachana.
Wewe nani amesema uruhusiwi kuachana? Alafu jua kuna vitu watu wanashindwa kuelewa. Unajua Biblia ile pale ukisoma wanakuambia kwamba mtu hauruhusiwi, yani kwamba alichokuunganisha Mungu mwanadamu asikifanyaje? Asikitenganishe. Lakini pale chini ukienda ukisoma kuna mwendelezo wa andiko inakwambia isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Umenyelewa sijui? Sasa kama ni mtu kama huyo kwamba ametokea kwamba anampenda mtu mwingine, wewe tena sio chaguo lako, maana yake anafanya naye uasherati. Sasa wewe tena kwa nini usitenganishe? Unatenganishwa afu maisha mengine yanaendelea.
Wakati mwingine maisha huwa yanachanganya. Unaweza ukawa mmeoana, maisha yako yako vizuri, life yako iko sawa, lakini ikaja ikatokea life yako ikayumba. Ndani hauna uwezo hata wa kumhudumia mke wako ipasavyo, lakini mwanamke akapata mtu ambaye anaweza akawa anamwezesha na zile pesa akawa anakuja kutumia na wewe, na ukagundua, lakini ukagundua huyo mwanamke anafanya kwa ajili yako, huyo naye mtu afanyeje?
By the way, kama ulioa mke unatakiwa uchukue hatua ambazo unazopaswa kuchukua kama mwanaume. Lakini kama ulioa mfanyabiashara kwenda kukutafutia pesa na kukuleta nyumbani ili uweze kuenjoy fresh tu, unaweza ukaendelea naye afu maisha mengine yakaendelea pia.
Nimeelewa hiyo mwanangu. Kama mume wa mke
Umenyelewa? Kama umeoa mke, unaweza ukasimama kama mwanaume, mimi ni mwanaume, wewe ni mke, wewe ni mke wangu. Lazima ukae katika misingi moja, mbili, tatu, alafu ili swala pia mtaliona namna gani ya jinsi ya kulisolve. Lakini kama umeoa mfanyabiashara kwenda kukusanyia pesa mapato na kukuletea nyumbani, it's okay tu, unaweza tu kaishi.
ujiongeze akili kichwani.
Akili kichwani. Kama unahitaji, kama umeoa mfanyabiashara kukuletea pesa au kama umeoa biashara kuweka ndani, yani it's so simple tu. Maisha yani maisha mwanangu yako very easy, yani haina haja ya kujiumiza kichwa kwa ajili ya mahusiano sasa hivi. Ukiona namna gani vipi amsha popo.
Jiongeze. Watisha sana Kasuku.
Dua mwanangu.